Kwa jina naitwa Haruna Mtandika, ni baba mlezi wa kituo, pia ni trustee. Taasisi hii kwa jina inaitwa Yatima Group Trust Fund, ni taasisi inayojishughulisha na malezi ya watoto yatima. Tumefurahi sana. Tuna changamoto ya kwanza kabisa, ada za wanafunzi. Lakini katika hizo ada za wanafunzi kuna watoto wawili wameshaathirika, wamefukuzwa shule kabisa. Wa kwanza yuko form 4 ndo anamalizia sasa, ndo kishafukuzwa shule. Hebu simama Esther. Huyo anadaiwa 900,000. Kuna mwingine Jacqueline, ni katoto kana akili sana, lakini naye tumekwama ada, yuko hapa hivi. Kama ingekuwa bila tatizo la ada tusingemuona hapa, ingekuwa na yeye yuko shule. Kwa hiyo naye kule tunadaiwa kama 680,000. Lakini pia hapa tulipo tupo miaka mingi, majengo haya tumeanza kuyajenga toka mwaka 2002 mpaka leo, lakini tuna changamoto kubwa ya mabati. Mabati yale ya mabweni kutu kiasi kwamba yameoza. Vijana hawa wakilala usiku, mvua kubwa zikinyesha, wanavujiwa. Kwa hiyo pia tulikuwa tunaiomba kama kampuni inaweza kuja ikatusaidia mabati, hata juu kule mkiweka nembo zile za GSM haina neno, lakini mradi mtuwezekee. Hizo changamoto pia tunazo, na kufanya repair kwa kweli yamechoka, yanahitaji rangi, yanahitaji repair mbalimbali ili kuweza kuyaweka sawa.
Leo tumekuja hapa kutoa hiki ambacho mmekishuhudia, lakini mimi naomba mtupokee hiki ambacho tumeleta kwa nafasi yetu, na kwa sababu tumejua kwamba mko hapa na wenzetu mna uhitaji zaidi, basi inshallah ipo siku tutarudi tena hapa, tutasherehekea tena pamoja kama hivi. Sawa eh? Asanteni sana.